Umri sahihi wa kuoa ni umri gani? Hmm? Umri sahihi wa kuoa ni umri gani? Hakuna umri exactly sahihi, lakini kuna average, kuna umri wa wastani ambao watu wengi wanakuwa wanaweza wakaoa. Kwa mfano, ukifikisha kuanzia miaka 25, anategemewa kijana ukisha miaka 25 kashatoka shuleni, kaanza kuwa ni mtu ambaye anaweza akajitegemea. Wengine hawajamaliza shule, wengine hawajaanza kujitegemea na miaka hiyo, lakini average, kwa wastani, watu wengi wakishafikisha huo umri wanakuwa tayari, kama ulianza shule na miaka 7 mpaka miaka 25, tayari ushaanza kuwa ni mtu wa kujitegemea. Kwa hiyo ukifikisha miaka kuanzia 25, 26 ni umri sahihi wa wewe kujitegemea. Na usije ukafikiri sasa itafika wakati sasa kwamba everything is okay, kwamba yani wewe una tatizo lolote, kwa hiyo yani sasa mambo yashakuwa vizuri sasa ndio uoe. Utachukua miaka mingi sana kwa sababu umri unavyozidi kwenda unapoteza hamu ya kuoa. Unapoteza hamu ya kuoa. Yaani kwa mfano mimi umri wangu sasa hivi hapa, yaani kama sijaoa mimi na umri wangu huu miaka hii 40 plus huko, na kwa tu yani nakuwa mvivu kweli. Yaani ukiniambia hata habari ya kubeba mtoto nasema hey, beba tena mtoto mdogo eh. Hey, nga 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 clinic. Aya, inakuwa mambo mazito sana. Lakini miaka 25 ndio maana unaambiwa unashauriwa uoe mapema. Kisha kuanzia miaka 34, 35 unakuwa mzito kwa sababu yani utakutana na watu ambao tayari unaona watu wengine watoto wao wakubwa au wengine washaachana na wake zao, wengine huko yani wengine wanakuambia huko usikanyage kabisa, wanakutishia tishia. Wewe kijana, mimi nakushauri kisha miaka 24, 25, 26, kama unaweza ukajilisha mwenyewe, ukanunua chakula chako mwenyewe, unaweza ukalipa kodi ya nyumba, unaweza ukanunua nguo zako, ukanunua jezi kama hii ya France International ya kina Kylian Mbappe. Eh? Oh, useme eti tuamlisha nini? Tuamlisha kwani huko anakuaga anakula nini? Kwani wewe ndio unamlisha? Kwani wewe ni mtu ambaye hana akili, ana kichwa cha nini? Kichwa cha kuvaa mawigi tu. Yeye si naye ana kichwa. Useme eti tuamlisha nini? Utamlaza, utamla, wewe unalala wapi? Kwanza na mapenzi yanakuwaga matamu yale ya kula dagaa wiki nzima bila hata kula nyama au kula nini, ugali maharage. Eh? Usione eti watu labda wanaendesha magari mazuri ya nyumba ukasema nataka na mimi, nataka na mimi mpaka niwe na hivyo. Uone, kwani ukiwa na hivyo sasa ndio hata hiyo hamu yenyewe kuoa yani inakuishia kabisa. Unakuwa busy na mambo mengine. Yaani ukishakuwa hivyo sasa, ukishakuwa busy busy na mambo ya maisha, mambo ya pesa, ndio hata hiyo hamu yenyewe kusema kuingia kwenye mahusiano na kutoka. Unakuwa ni mtu wa kurukaruka tu, kurukaruka tu, kurukaruka tu. Bora hapo mapema kabla hujawa busy. Mimi nakwambia from experience. Sasa mimi nimeisha maisha hayo hayo from experience. From experience. Hakuna exact formula, lakini huo ni ushauri tu kwa average people, mtu ambaye kwa watu wengi, lakini huo ni ushauri wa kawaida kwa watu wengi, sio kwamba hiyo ndio formula. Changanya na za kwako. Sasa weekend kama hii usikae tu na comment comment. Nataka nikupe vitabu usome. Vitabu vipo vya Kiingereza na Kiswahili. Kitabu kwa mfano I Think and Grow Rich. Lazima uwe na pesa. Psychology of Money vipo vya Kiingereza na Kiswahili. The Richest Man in Babylon, na kutumia hivyo vitabu vitatu vizuri vitakusaidia ukiwa unaendelea kutafuta jibu hapo, uweke jibu gani? Andika profesa nitumie, nikutumie.